Wa vijana wajasiriamali ambao kutoka SIECOS, kwa maana ya kwamba Presidency of Singida Youth Entrepreneurs and Consultant Corporation Society, kwa kifupi ni SIECOS, na tayari shafika katika studio zetu kwa ajili ya kuangalia masuala mengi sana yanayohusiana na ujasiriamali. Lakini kabla ya yote, kwanza ni vema kufahamu SIECOS ni nini na inafanya nini. Karibu sana Philemon.
Asante.
Ndio.
Na nashukuru sana.
Karibu sana na kwa kwanza ni vyema tukafahamu SIECOS ni nini?
SIECOS ni kwa maana hiyo ni kifupi cha Kiingereza cha hilo jina ambayo inasema Singida Youth Entrepreneurs and Consultants Cooperative Society, lakini kwa Kiswahili tunasema ni chama cha ushirika cha vijana wajasiriamali na washauri wa miradi ya maendeleo. Hiki chama mwanzo wake kimeundwa na vijana 26 wa vyuo vikuu mbalimbali nchini ambao tumeamua baada ya miaka 10 tuwe wawekezaji wakubwa wa ndani kwa kutumia rasilimali za Tanzania, kwa sababu wana taaluma mbalimbali, kwa kila mtu pia atafanya kazi kutokana na taaluma yake. Kwa hiyo tukaamua kuunganisha nguvu kwa pamoja, na kwa sasa tuna miradi 11 ambayo tunaifanya, japo miradi mingi iko kama inaanzaanza, lakini mradi ambao umeenda zaidi ni mradi wa ufugaji wa nyuki. Kwa namna hiyo basi tumeona fursa hii iko kubwa zaidi katika mkoa wa Singida na mikoa ya jirani, na kwa sababu tulikuwa na sababu kwa nini tunaenda kuanzisha ofisi kule Singida, tunakaa kule tunazalisha, na ndio maana sasa hivi unaona kidogo mambo yetu yanaenda vizuri.
Na kuingia SIECOS ni lazima uwe umehitimu chuo kikuu? Maanake kuna wale wa darasa la saba, kuna wale ambao wanataka kuingia katika SIECOS.
Kwa maana kwamba tuliamua kuwa ni wahitimu wa vyuo vikuu, kwa maana kwamba kwa sababu tunazungumza lugha moja ya kwenda kusaidia jamii. Kwa hiyo mpaka sasa tumeunda vikundi 556 vya ufugaji nyuki katika mkoa wa Singida tu, ambapo ukiangalia kwa ujumla unakuta sio lazima uwe mhitimu, lakini uwe na biashara fulani, uwe na wazo fulani la biashara, lakini uwe mjasiriamali na uweze kununua shares na baadhi ya vitu vingine.
Malengo ya SIECOS ni kama hiyo, kuhakikisha mnajikwamua katika masuala mbalimbali ya kiuchumi. Mmekutana kama vijana na kuanzisha kitu ambacho kizuri sana. Mpaka sasa hivi mna kipi cha kujivunia kama SIECOS?
Asante sana. Kwanza niseme tu kwamba kwa upande wa uwekezaji tayari tunafanya kazi na tuna mizinga 1023. Sasa kuwa na mizinga 21 ambayo inazalisha kuwa na mizinga 1023 ambayo inazalisha zaidi ya tani 9 za asali na tani 3 za nta kila mwaka ni jambo la kujivunia. Au kutoa bidhaa msituni au umechangia kutoa bidhaa msituni na ikaingia kwenye soko bila tatizo, ni jambo ambalo sisi tunajisikia vizuri hata kama ni kidogo ambacho tumeweza kutoa. Lakini kuweza kuunda vikundi 556 na ukavifundisha jinsi gani vinazalisha vizuri asali, na ni sehemu ambayo imetufanya kwamba kuwatafutia masoko na baadhi ya vitu vingine imechangia sana pia kwenye kuokoa zile familia za wakina mama, kwa sababu mtu akishapata fedha ataitumia anavyotaka yeye. Anaweza kapeleka watoto shule, anaweza kaitumia kwa afya au baadhi ya vitu vingine. Lakini kingine ambacho tunajivunia zaidi ni kwamba tumeweza kushiriki kwenda sehemu mbalimbali duniani. Tumeenda Ulaya, tumeenda sehemu mbalimbali kujifunza pamoja na wenzetu. Lakini pia tumeweza kuuza mazao yetu nchi za nje. Kwa mfano Tumeuza asali pamoja na mishumaa Marekani. Sasa ukiangalia kwamba ni bidhaa ambayo imetoka kijijini, imezalishwa kijijini, inaenda kukidhi viwango vya kimataifa na wanaikubali wale walaji, kwa kweli ni jambo ambalo tumeona kwamba tukifanya zaidi na zaidi, hata maeneo mengine Tanzania tuna uwezo wa kuokoa familia nyingi kwa haraka.
Mnajishughulisha sana na ujasiriamali, labda tu kwa faida ya mtazamaji, ukizungumzia ujasiriamali unazungumzia nini?
Ukizungumzia ujasiriamali, maana yake ni kuona matatizo. Kuona matatizo na kuyashughulikia, kuyatatua kutokana na zile fursa zilizopo kwenye yale mazingira au zile rasilimali zilizopo kwenye mazingira. Kwa kama uko kijijini na unataka kujenga nyumba, sio lazima bati lile uliagize kutoka maeneo mengine. Unaweza ukafikiria pale, badala ya kuweka udongo, badala ya kuweka nini, nitafanya nini kingine. Na pia maana nyingine ya ujasiriamali ni kurahisisha maisha, kurahisisha yale mambo ambayo watu walikuwa wanaona magumu, huduma au bidhaa ambazo walikuwa hawawezi kuzipata kwa wakati mwafaka, sasa wanazipata kwenye maeneo yao. Japokuwa bidhaa zile wanazozitumia na nini zinakuwa na manufaa mengine mengi zaidi, lakini unachoangalia ni kwamba mteja amekipata kikiwa kwenye mazingira ya ukaribu wake. Kwa mfano, labda nitolee mfano kidogo, ni watu wangapi ambao wanahitaji samaki nchini, lakini kwa sababu tu kwenye maeneo wanaoishi samaki hawapo, mpaka waende mjini, waende sokoni, waende wapi. Kwa hiyo kama samaki watapatikana kwenye maeneo yao, ina maana watu watanunua, ina maana au kaya ngapi leo Tanzania zimepita bila kula samaki kwa sababu hawapatikani kwenye maeneo yao? Ni nyingi.
Sasa mnafanya kitu kizuri sana. Lakini pia nataka kufahamu, kuna mwingine anataka kuwa mjasiriamali lakini anafikiria mtaji, au akiamini kwamba kuwa mjasiriamali mtaji ni sehemu ya ujasiriamali. Wapo ambao wenye mitaji midogo ambao wanakata tamaa. Huyu kama mtu kama huyu mnamsaidia vipi?
Asante sana. Kwa dunia hii ya leo, mtaji ni taarifa. Ukiwa na taarifa sahihi, kwanza kuna wakati wewe unatafuta mtaji, kuna watu wengine wanatafuta watu wa support. Kwa hiyo ina maana unaona mnavyopishana. Kama hamna taarifa na wale wanaokutafuta na wale unaowatafuta hauna taarifa nayo, kwa hiyo huwezi ukakutana nao. Kwa hiyo ukipata nafasi ukakutana nao, na ndio sisi tuliamua kuunganisha nguvu ya pamoja ili tupeane taarifa, tutafute taarifa popote duniani za masoko, za nini, zinasemaje, ili iwe rahisi sasa kukutana na yule anayekutafuta. Lakini mtaji kwa maana nyingine ni wazo. Ukiwa na wazo zuri, ukilipeleka popote, kama watu watakao waungwana wasikuibie ile na wazo lako, basi utafanikiwa, kwa sababu hata unavyoandika wala unavyoandika proposal au unavyoandika madodoso ya biashara, unakuta sehemu ya budget ni ya mwisho kabisa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kumbe mawazo yote yanatakiwa yafanywe kabla, ufikirie kwanza unataka kufanya nini, alafu pia watu wenyewe waone kwamba unachokifikiria kweli kinaenda kusaidia kitu fulani. Kwa hiyo sio lazima uwe na hela mfukoni, unaweza ukatangaza kutoa huduma na watu wakatoa oda, ile oda ikawa ni moja ya mtaji. Kwa mfano wewe sasa hivi unahitaji, kwa mfano mimi nauza asali, kuna mtu anahitaji asali labda chupa 200 katika Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sababu tunaaminiana, basi atume fedha nusu, si ndio? Ili mimi niweze ku adjust, na tunampangia muda kwamba hii tutaleta baada ya wiki mbili mzigo wako. Kwa mimi napata capital ya kufanya kile ambacho nakifikiria na mzigo wa mteja nauleta. Umeona? Kwa hiyo unaweza kupata mtaji kwa namna mbalimbali. Lakini pia kitu kingine, mtaji ni marafiki. Marafiki, kuwa na marafiki wema, ukiwaeleza idea yako na wakaikubali, ina maana kwa namna yote tu lazima wakusaidie, lakini wewe uwe mwaminifu wa kurudisha au kufanya chochote kile. Kwa hiyo hata sisi tulivyoanza, hatukuanza kwamba tuna mtaji mkubwa, tumeanza hatuna kitu, lakini tukaangalia vitu vya msingi sasa ni nini, labda tutafute hiki ili tuweze kuishi kwa sasa hivi kipindi hiki, wakati tunafikiria tunafanya nini. Kwa hiyo Mtaji naweza nikasema ni wazo, uaminifu na marafiki.
Mtaji ni wazo na.